Maji, tuelekee huko kaskazini mwa nchi ambapo tunaelekea mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Same, tukiangazia juhudi za kuendelea kupambana na mihadarati hususan dawa za kulevya aina ya mirungi, ambapo utafahamu siku za hivi karibuni kumekuwa na operation inayoendeshwa na mamlaka ya kudhibiti na kuzuia dawa za kulevya, ambapo katika wilaya hiyo ya Same mkoani Kilimanjaro kumeonekana kumekuwa na changamoto ya kujaribu kuzuia moja kwa moja kilimo hicho ambacho wananchi wamejikita kwacho, na kwenda kuzungumza moja kwa moja na mkuu wa wilaya ya Same Mheshimiwa Kasilda Mgeni akiwa moja kwa moja nyumbani kwake Same mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuangazia hatua zimefikia wapi. Mheshimiwa Mgeni, tunakushukuru sana kwa muda wako. Ulitoa maagizo kwamba viongozi ndani ya mwezi mmoja wawe wamefyeka vile visiki vya mirungi. Maagizo yako yanaendaje Mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Ni kweli nilitoa maelekezo hayo kwamba ifikapo mwezi mzima basi ile mirungi iwe imeshakatwa yote. Na mtangazaji, ni kwamba ile mirungi ukiikata inachipua tena. Kwa hiyo sasa tukaona wasiipe kazi serikali, kwa sababu hiyo kazi walikuwa wanaifanya wao. Kwa hiyo wasikipe kibarua serikali ya kuanza kuchimba vile visiki. Ile mirungi ikikatwa inachipua sana, tena inachipua kwa haraka. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya pale ni kuhakikisha lile agizo langu lililenga kwamba kwa sababu kuna operation imefanyika, tumekata mirungi mingi sana, hekari nyingi zaidi ya hekari 500. Sasa ili ile mirungi iweze kuisha kabisa lile eneo, tulichokifanya ni kuwaagiza wale wananchi kwamba wahakikishe sasa wanafanya kazi ya kung'oa vile visiki ili sasa isichipue tena. Na ninapozungumza hivi sasa tayari wale wananchi wameitii serikali yao na wameanza kung'oa vile visiki, na wale ambao kwenye hii operation hatukuweza kuwafikia, na wenyewe kwa hiari yao wameanza sasa kufyeka mashamba yao ili wasiweze kuchukuliwa hatua itakapofika mwishoni mwa mwezi.
Mheshimiwa Mgeni, unaweza ukatuambia kwamba una kazi kiasi gani ya kupambana na dawa za kulevya hapo wilayani kwako ambazo zinaathiri sana vijana?
Kwa kweli kazi ninayo kubwa, kwa sababu ukumbukwe hilo eneo ni miaka mingi sana wanalima hiyo mirungi, na baadhi ya wazee pale wanasema hiyo mirungi imewasomesha watoto wao. Walikuwa wanatumia hiyo mirungi kwa ajili ya kujenga nyumba, kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwetu kama serikali wakati wa hii operation, kwa sababu wananchi walikuwa hawaelewi, yani kwamba hivi hii serikali mbona kama haiwapendi wananchi wake. Lakini tuliwaelimisha, sio kwamba tulifanya tu operation peke yake, tulitumia siku nzima kuwaelimisha wananchi kuhusiana na athari ya mirungi kwao. Athari kubwa ni kwamba inaharibu akili, na nadhani mtangazaji unaifahamu hiyo.
Naam.
Lakini inasababisha kansa na magonjwa mbalimbali. Lakini inaua nguvu kazi ya taifa, kwa sababu vijana wakiendelea kutumia hiyo mirungi, mwisho wa siku wanaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanakuwa hawana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo nguvu kazi ya taifa inapotea.
Naam. Mheshimiwa Mgeni, nje ya mirungi unakabiliwa na changamoto ya dawa nyingine zipi za kulevya hapo katika wilaya yako?
Kwa maana ya wilaya ya Same, changamoto kubwa iliyoko kwa kweli ni hii mirungi.
Okay.
Ni kwa mbali sana unaweza ukasikia mashamba ya bangi, lakini kwa kweli mimi binafsi sijashuhudia hayo mashamba ya bangi. Hata kwenye operation ambazo tumewahi kufanya huko nyuma tunakutana tu na mashamba ya mirungi na sio bangi. Lakini bangi huwa zinakamatwa na askari wetu, kwa sababu kumbuke Same iko barabara kuu. Sasa inaweza ikawa inatokea maeneo mengine inaenda kwenye mikoa mingine, lakini askari wangu pia wamekuwa wakikamata. Lakini kwa maana ya mashamba kwa Same kwa kweli ni mirungi na sio bangi.
Wakati ambapo wananchi wako wamesema wanategemea hiyo kusomesha watoto na inaonekana wamefanya kama kwa uzoefu, mnawasaidiaje kama mazao mbadala, labda masuala mengine ya mbegu ili wasiumbe kiuchumi?
Hilo tumeliona mtangazaji, siku ambayo tumetoa elimu kutwa nzima kwenye hilo eneo ambalo ni sehemu kubwa ya hilo eneo wanazalisha mirungi. Tulikuwa pia na maafisa kilimo.
Kwa hiyo maafisa kilimo waliainisha aina ya mazao ambayo yanastawi kwenye lile eneo, na kimsingi lile eneo lina rutuba sana na mazao aina yote yanastawi. Wakitaka kulima kahawa inastawi, mahindi yanastawi, maharage yanastawi, viazi vinastawi, yani mihogo, migomba, yani kila aina ya mazao, lakini pia tangawizi zinastawi sana. Lakini kilichotokea ni kwamba wale wananchi walipunguza sana kuzalisha haya mazao halali, wakawa wamejikita kwenye hilo zao la mirungi kwa sababu nadhani lilikuwa linawalipa zaidi. Kwa hiyo wananchi wao wanajikita kwenye mirungi, wakiuza hiyo mirungi yao wanapata fedha, kwa hiyo wananunua chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona maeneo yale mazao ya biashara na chakula wanazalisha, lakini sio kwa wingi ikilinganisha na maeneo mengine ya Same. Hii inaonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanategemea sana mirungi, kwamba walikuwa wanataka utajiri wa haraka haraka badala ya kutumia haya mazao mbadala ambayo ni halali.
Mheshimiwa Kasilda Mgeni, tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kujiunga nasi na tukutakie majukumu mema kuendelea kuchapa kazi hapo katika wilaya ya Same. Asante sana.
Asante sana, ninawashukuru sana. Karibuni Same.
Shukran sana. Nikimalizana na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni. Muda mchache ujao, mtazamaji, tutarejea hapa kuendelea na EATV saa 1. Endelea.